Yes, ni mwendelezo tena wa story kali kutokea Bongo. Karibu sana, hii hapa ni SamMisago Updates and mimi ndo update yako nafahamika kama Danzo. Karibu ni kwa update. Well, baada ya muda mrefu kutokuachia ngoma, Ben Pol, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana na anaaminika kuwa ndo mfalme wa R&B kibongo bongo, ameachia ngoma yake. So amekuwa akifanya media tour now time kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ana push ngoma yake. So dig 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 aka drop kwenye XXL ya Clouds FM na akapiga interview ndefu sana, na kwa kuwa mimi ndo Mr. Update nikaamua kuisogeza ile interview ili upate kusikiliza au kupata kufahamu vile ambavyo wameviongelea kwenye kipande cha interview. Well, walivyoongelea kwenye interview ni kama ifuatavyo. Mmoja walishawahi kufungukia pia kuhusiana na mpenzi wake kutajwa kwamba ni mjamzito, kwa sababu zimekuwa ni stories ambazo zimesambaa kwa muda mrefu sana bila wao kutolea majibu. So Ben Pol amefunguka kwamba sio kweli, mpenzi wake sio mjamzito, lakini tu kuna vitu alivyoandika kipande cha Instagram, kitu ambacho kilikuwa kinawafanya watu waamini kwamba kuna uwezekano atakuwa ni mjamzito, but it's not true kwamba mpenzi wake ni mjamzito. Ukiacha na hiyo hapo, Ben Pol pia alifungukia swala la yeye kuishi kipande cha Kenya. Aliulizwa kwamba this time atakuwa anaishi Kenya au anaishi zake Bongo, kwa sababu tumeona safari za kutoka Bongo kwenda Kenya zimekuwa nyingi sana, ambapo Ben Pol kafungukia kwamba ni kwa sababu mpenzi wake yuko Kenya, so atakuwa anaenda Kenya na Bongo, Kenya na Bongo, atakuwa anaipa time labda Kenya siku mbili, Bongo siku mbili, that's it. Mbali na hilo hapo pia Ben Pol amefungukia pia kuhusiana na mchongo yeye kuitwa Mario, kwa sababu mpenzi wake na mtonyo mrefu sana na kuonekana kwamba amepata zali la mentali, na ndio sababu ambayo ilimfanya akae kimya kwamba analelewa na vitu kaa hiyo, unajua tena umario mwingi. Ben Pol akafunguka kwamba huwa hapendi watu wanavyomuita ni Mario au ambavyo wanasema kwamba zali la mentali, kwa sababu hiyo ni mentality tu, na anaamini kwamba watu wakija kukaa na mpenzi wake Analisa wataelewa kwamba Ben Pol hakufuata pesa na nini na nini, kwa hiyo havutiwi na hizo story. Bali na hilo pia alifungukia pia kuhusiana na ukimya wake, na akaulizwa pia ukimya wake ulikuwa unasababishwa na mapenzi yake na Ana, ambapo pia alifungukia kwamba amekuwa akifanya game tangu alivyoanza mpaka sasa hivi bila kupumzika. So wakati anakutana na Ana na Ana anaanza kufanya zile trip za kusafiri na nini, aliona poa it's the right time ya yeye kukaa nje ya game na kuiangalia game inaendaje ili kila kitu kikae sawa, akirudi ausome mchongo na kila kitu kiende blessing, unanifahamu? Well, pia Ben Pol alifungukia kuhusiana na zile story ambazo zilikuwa zikisambaa kwamba kuna baadhi ya wasanii walivyokuwa wakimuona akiroll na Ana walikuwa wapendezi, so wakawa wanampigia block kwenye baadhi ya deals kwamba asifanye deals za kipande cha Kenya, lakini pia kumwambia hata Ana kwamba aachane na hizo, aachane naye na vitu kama hivyo. So ambapo yeye alifungukia kwamba alikutana na hizo story, lakini yeye hawalaumu, pengine labda walikuwa tu wanataka kumlinda kwa sababu waga wabongo hatuaminiki, unajua wabongo tunaonekana malava boy na malava girl, so hatuaminiki kwenye mahusiano. Lakini kilichomshangaza ni ile ya kupigwa bant kwamba asiwe ana perform na nini, kwa sababu ile ilienda overdo. Zaidi ya hiyo pia alisema kwamba na nadhani hiyo ilikuwa imetokana na kwa sababu ya ile play Kenyan music na vitu kaa hiyo. Okay, mbali na hilo pia alitoa historia fupi jinsi ambavyo alikutana na bibia, na alidai kwamba alienda kwa ajili ya michongo yake. Katika hiyo michongo, mtu ambaye alikuwa anaenda hiyo michongo alikuwa ni rafiki na Ana, so walikutanishwa hapo wakapiga story, baadaye wakawa marafiki, wakachukuliana contacts, wakawa wanasalimiana hapa na pale. Akienda Kenya anamcheki manzia na kwa mgeni wake, baadaye akamleta Bongo na mambo mengine, akaendelea na story kama hizo. Mbali na hilo pia alifungukia kuhusiana na kumsaidia Wise. Wise ni mmoja kati ya washikaji ambao walikuwa wanashikwa mkono na Ben Pol na kupewa push kubwa sana, ambapo pia Ben Pol alidai kwamba yeye ana support vijana mbalimbali, yeye hajataka kufungua record label, so ana support vijana tofauti tofauti, na hiyo ndo sababu alimsaidia Wise, lakini hana record label, kwa hiyo anasaidia tu roughly. Apart from it, kama unakumbuka vizuri, kuna kivideo kilikuwa kinasambaa Ben Pol akifanyiwa interview na Zamaradi Mketema, ambapo pia hiyo interview inapatikana kwenye YouTube channel ya Ben Pol, na Ben Pol aliulizwa kwamba alishakutana na wasanii wa kibongo ambao walislide DM kwenye account ya shemeji yetu Instagram ambapo alitaja baadhi ya watu kama alimtaja Khaligraph Jones kutokea Kenya, alimtaja SHetta, alimtaja Harmonize. So aliulizwa ushikaji na SHetta now time upoje baada ya kumtaja kwenye interview direct kwamba alimuona DM, ambapo aliamua kufungukia kwamba yeye sababu ya kusema vile haikuwa kwenye mentality ambavyo watu walipeleka kwamba labda wanamtongoza na nini. Yeye alichomaanisha ni kwamba yeye alikuwepo, aliziona hizo jina, aliona hayo majina kwenye DM ya Shem, so hajui conversation yao ilikuwaje, ilikuwa inaongelea nini, lakini kama ilikuwa ni nzuri, no worries.
Mbali na hilo pia moment ambayo anaikumbuka sana alisema ni moment kwa mara ya kwanza kabisa ambapo ngoma yake ilichezwa kwenye redio kwa mara ya kwanza. Alienda kumwamsha baba yake na kumwambia baba, sasa mwanao bongo inanielewa. Aha, litakufa jitu. Umeelewa eh? On point. So hizo ni moja kati ya vitu ambavyo Ben Pol alivyofungukia kwa ukubwa, na mimi nikaona isiwe case ni share na wewe kwa sababu mimi ndo Mr Update. Ili kuendelea kuwa updated na story zote, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Unakuwa karibu na sisi kupitia Instagram na Facebook, tunatumia SamMisago, na Twitter tunatumia SamMisago TV.
Kwenye msimu huu wa Mzuka na Taifa Stars, Tatu Mzuka ipo pamoja na wewe kuweka bonge la rekodi kama Stars kwa kutoa zaidi ya shilingi milioni 200 kuja kwako mwana Tatu Mzuka kuanzia leo hadi Julai 17. Ndiyo, kila tiketi yako moja itaingia katika jackpot ya Jumatano ambapo una nafasi ya kushinda hadi milioni 20 au wewe uwe kati ya mashabiki watano watakojishindia bonus jackpot. Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu zikifuatiwa na neno web. Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu Mzuka.
Ushiriki ni miaka 18 na zaidi. Masharti na vigezo kuzingatiwa. Cheza kiasi.